Wa billahi. Mimi furaha yangu kubwa ipo kwenye uchampioni wa Afrika. Na niliwaambia watu, sisi tunakwenda kama utani, lakini quality ya timu yetu, huu champion tunaopata. Watu wakawa wanabishabisha, lakini sisi tunakwenda kuleta ubingwa wa Afrika nchi hii. Tuwe na subira tu. Endelee kutuombea dua. Tunaleta ubingwa wa Afrika hapa inshallah.
Pengine mkitinga finali unaitamani timu gani?
Sisi yoyote shehe, niliwaambia finali aje Madrid, finali ya Mungu mengi. Sasa katoka baba penalty tumepita. Unaona kama Azizi leo faulo mwamba, haya kigogo kiingia ndani, sisi mabingwa tayari. Ah, ndugu yangu na raha.
Kupata sasa hivi tumalizie kidogo kwa
Naenda mama, naenda mama, naenda, naenda, naenda mama, naenda.
wake. Ali, hongereni kwa hichi ambacho mmekifanya kama Young Africans.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana sana sana. Wallahi tuna furaha kubwa sana. Tumejisikia raha kuweza kuupata huu championi wa nchi. Na malengo yetu makubwa msimu ni kutetea mataji tuliyoshinda msimu uliopita. Kwa hiyo tumeanza na taji hili, tutakwenda kutafuta taji la FA, baada ya hapo tunakwenda kutafuta ubingwa wa Afrika.
Mchezo wa leo kama walikuwa wanataka kufanya jambo. Yote ni furaha ambayo wanayo wananchi. Pengine zungumza na walioko majukwaani sasa. Ulisema baada ya mechi kuna shughuli mna.
Bana, mimi nimekuja na chuma changu hapa, sijui kimeenda wapi.
Na tulikuwa tunategemea tukione,
Mke
Sijui kimeenda wapi.
hatujakiona mpaka
Nilikuja nacho kamweka jukwani pale.
akatoroka.
Mechi imeisha simuoni. Mambo ni mengi uwanjani nyie.
Chuma kimechukuliwa na chuma chake.
Ndio sielewi. Huenda chuma changu na chuma chake. Kwa hiyo wamekutana hapa Chamazi, wamechukuana.
au kaka unatupima.
Shenzi kabisa.
Dodoma walikuwa wanataka waharibu shughuli, kweli wangeweza mbele ya Yanga?
Hawezi bana. Msiwape mzigo mkubwa wa Dodoma bana. Wao ni wa mwisho kwenye pointi nyingi tulizokusanya msimu huu. Kwa hiyo msiwaonee peke yao. Wamejitahidi lakini wamechukua kamba 4, ndio uwezo wao umeishia hapo. Kwa hiyo msiwaonee peke yao. Hili jambo tumewakanda watu wengi mpaka tumewafikia wao.
Unaweza kuielezea furaha yako huko Yanga kwa mara ya kwanza unafanikiwa kuvaa medali ya ubingwa?
Mimi nimetoka kuambia wenzenu hapa. Wakati tunaondoka Azam, mimi na ndugu yangu tulikubaliana tunakwenda kutafuta atakayefanikiwa amkumbuke mwenzake. Mimi namkumbuka ndugu yangu Ahmed Ally na medali hii nitampelekea na atapiga nayo picha, kwa sababu tulivyokubaliana tuje kwenye raha, ya kengeuka kaenda kwenye shida. Nimempa tahadhari, asipokuwa makini anaweza akamaliza muda wake wote kwenye mpira. Kumbukumbu yake kubwa aliyokuwa nayo ni kubeba ndoo za samaki na kubembea kwenye mabomba. Ubingwa hata kaa upate, hata kaa upate ndugu yangu.
Performance ya Young Africans pengine imepelekea hiki chote. Unawaambia nini wachezaji wenu?
Shughuli haijaisha. Tumwambie shughuli bado haijaisha. Hawa mashabiki wa Yanga waliokuja hapa hawa, huu ni bingwa wao wa 29. Maana yake hapa ndani sisi tunatawala tunavyotaka. Wananchi wanachokitaka hawa ni ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tumwambie hapa tunakula party, tuna enjoy, lakini saa 9 usiku tuko airport. Tunaondoa kwenda kutafuta furaha ambayo wananchi hao hawajawahi kuipata. Hawa wananchi wanataka ubingwa wa Afrika. Ubingwa wa ndani ni mara 29. Tushazoea, tunataka ubingwa wa Afrika sasa. Ndio lengo ambalo players wote wanaondoka nalo hapa. Tunakwenda kwa Madiba, tunakwenda kupambana pale. Tukifuzu finali, muambie tukifuzu finali Yanga bingwa.
Mnaitwa timu ya Masela Young Africans. Unawaambiaje wanawaambia hivyo timu ya Masela fulani?
Acha na hamna wanachokijua hao. Hamna wanachokijua.
Tutegemee burudani nyingine hii baada ya hii ya sasa. I mean kwamba mshachukua kombe la ligi, tegemee burudani kama hii baada ya hapa.
Yaani tulipanga kufanya burudani kubwa sana hapa. Lakini tuna mchezo mkubwa sana siku ya Jumatano. Kwa hiyo ndio maana tumefanya kidogo, tunataka focus yetu ibakie kwenye huu mchezo wa Jumatano. Na kuahidi ndugu zangu, tukienda kufuzu kwa tukafika finali, tukichukua ule ubingwa, hamjawahi kuona kufuru ya Yanga Afrika ikisherehekea kama tutakayoifanya tukiwa na taji la Afrika. Subirini tu.
Kwenda South Africa mkiwa tayari mmetangaza ubingwa, kuna wapa nguvu kiasi gani?
Swala la ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Sisi kuchukua ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Focus yetu sisi kwa Marumo iko pale pale. Either tungeondoka tukiwa mabingwa, hawa hatujakuwa mabingwa. Lakini focus yetu ya kumtoa Marumo iko pale pale. Hili swala la ubingwa ni swala la muda. Wala ilikuwa sio discussion kubwa sana. Focus kubwa sasa hivi ni kupata ubingwa wa Afrika. Ndio kitu ambacho sisi viongozi, wachezaji na mashabiki tunakitafuta. Uchampioni wa Afrika ndio kitu ambacho Yanga Afrika tunakitafuta ndugu zangu. Mmemaliza? Mmemaliza? Haya, asante.
Kama ushamaliza njoo.